Design kama Zanzibar kumenoga sasa hivi, Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz, watu wanasema mambo ni bulbul, au sio? Wameenda kule na wako kule zaidi ya siku 3 sasa, kama sio ya nne. Sasa wameenda kule, tulikuwa tukiona kila siku walikuwa wakiposti kwenye kurasa zao za Instagram picha mbalimbali ambazo zikionyesha kweli wako katika mandhari ya Zanzibar, au sio? Na tumeweza kumuona Tanasha Donna Oketch akitumia ukurasa wake wa Instagram kuposti picha mbalimbali ambazo zikimuonesha yuko kule. At the same time pamoja na Diamond Platnumz, naye kila siku anakuwa anatusanua kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram, mara nyingine anatumia Insta story kutusanua kwamba yupo katika maeneo hayo ya Zanzibar. Sasa kule Zanzibar wameenda kwa mambo mawili, wameenda kwa ajili ya kuenjoy, lakini pia wameenda kwa ajili ya kufanya kazi. So unajua tena ya kama mwanamuziki lazima sehemu yoyote uliopo basi na kazi zio zinaendelea, na sio tu kula bata kuenjoy, at the same time kazi haziendelei. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuashiria kwamba Diamond Platnumz pamoja na timu yake nzima wameenda kule kwa ajili ya kushuti wimbo ni baada ya kuwa kila siku akiposti picha fulani hivi ambazo zinamuonesha yuko kwenye bonge la pikipiki, au sio? Yaani pikipiki fulani hivi ambalo watu wameona da, kwa kweli hii ngoma au hii video itakuwa ni bomba la video. Na Diamond Platnumz aliweza kutumia Insta story yake akatuonesha Director Kenny wakiwa kama anashuti video hivi ya, na akatuambia kwamba just wait for it, manake tuisubiri inakuja, au sio? Watu wakasema kwamba da, inawezekana kweli ni bomba au ni bonge la ngoma. Lakini turudi nyuma kidogo kwamba Diamond Platnumz siku moja alishawahi kutweet kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba vipi bwana, nasikia kitaa kimepoza sana, mnataka hit, kwamba aliulizia kwamba anasikia kitaa kimepoza sana, kwamba hamna hits ambazo zinatolewa na wasanii. So unajua tena Diamond Platnumz mara zote waga anajiona kwamba yeye yupo katika sehemu fulani hivi ambayo ni tofauti na wasanii wengine. Kwa hiyo akikaa kwa muda mrefu pasipo kuachia wimbo anahisi maybe kitaa kimepoa. Kwa maana yake zile nyimbo za kina Harmonize, nyimbo za kina nani, zote hizo hazifui dafu. Stori kubwa ni kwamba Tanasha Donna Oketch naye sasa hivi kaamua kujikita rasmi kwenye mziki, na tarehe 31 mwezi wa kwanza anaenda kuzindua rasmi EP yake huko Kenya, au sio? Na of course EP yake hiyo itakuwa ni EP moja ambayo ni kali kinoma noma, kwa sababu kuna nyimbo nyingi ambazo amefanya kolabo na wasanii wa hapa Afrika Mashariki, tena wasanii wakubwa. EP manake ni extended playlist, manake ina kama nyimbo nne tu, au sio? Nyimbo tano nne, haziwezi kafika sita nane. Sasa hiyo tena sio EP bali ni album. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch ametuahidi kwamba kwenye ile EP kuna nyimbo ambazo kafanya na wasanii wakubwa kutoka hapa East Africa au Afrika Mashariki, na moja kati ya wimbo ni huo wa Lavi ambao ameshauachia, amefanya na Mbosso. Ni wimbo fulani hivi amazing na watu wakaonekana kuupenda kweli kweli, na of course hadi sasa hivi bado naendesha, bado nakimbiza huko kwenye ukurasa au kwenye platform ya YouTube. Sasa hivi wakiwa Zanzibar ameweza kutuonesha kwamba kwenye ile album pia kuna wimbo ambao ameufanya yeye pamoja na Diamond Platnumz, Chibude Chibudenga Simba kutoka Mbuga Tandale. Ngoma fulani hivi ambayo watu wanaonekana wataipokea kwa, yani sijui wataipokeaje, lakini wataipokea kwa vibe kubwa, kwa sababu kwanza ni wapenzi. Hebu imagine kwamba ni mtu na mpenzi wake, au sio? Ya, ni mtu na mpenzi wake. At the same time Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna ni watu ambao wanaonekana kupendana sana. Ukiachilia mbali Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna ni watu ambao wameshabahatika kupata mtoto, ni watu ambao wanatarajia kufunga ndoa, lakini pia at the same time ni watu ambao wanasapotiana sana. Imagine collaboration yake itakuwaje. Diamond Platnumz anataka kuthibitishia ulimwengu kwamba Tanasha Donna ni mwanamke ambaye yuko bora zaidi ya wengine wote ambao wameshapita kwake. Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye yupo tofauti na wanawake wote ambao wameshapita kwake. Sasa yeye anataka kumtreat vingine kabisa, yani anamtreat kama mke, au sio? Imagine collaboration yake itakuwaje. Nazidi kukupa sifa ambazo zitakufanya uone kwamba collaboration itakuwaje, hiyo collab itakuwaje. Unajua zile Diamond Platnumz mwenyewe aga anakiri kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye ana akili, ni mwanamke ambaye anaendana naye, ni mwanamke ambaye hapendi zile skendo skendo shobo shobo za kujibiana kwenye mitandao ya kijamii, kwamba amepewa dongo na anarusha dongo, anapewa kijembe na anarusha kijembe. Yeye Tanasha Donna hana hizo kabisa, au sio?
Na kuweza kusema kwamba ukimtazama Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, kwa sasa hivi bwana ashikiki wala ambiliki kule kwenye mitandao ya kijamii, ukimtupia dongo naye anakutupia dongo vile vile. Kuna kipindi ambapo mwanadada Zarina Hassan alidiliki mpaka kujirekodi video ambayo inamuonesha akimtukana mwanadada Mange Kimambi matusi ya nguoni na kusema kwamba yeye kwa Diamond Platnumz ametoa nyumba, amemnunulia nyumba ila South Africa, amefanya nini. Sasa Zarina Hassan akawa anamuuliza kwamba yeye sehemu yake asili imempa faida gani mpaka hapo alipo. Kwa hiyo ni matusi fulani hivi ambayo of course watu waliweza kusema du, mwanadada Zarina Hassan ikafika huko kweli, anaye kajifunza kuchamba kaweza. Lakini Tanasha Donna Oketch japokuwa amefika Tanzania na akakuta kwamba nchi hii kwa mitandao ya kijamii inaongoza au imejipanga kweli kweli, basi yeye hakutaka kujifunza na kuanza kuchamba watu mitandaoni. Ni moja kati ya sifa ambayo Diamond Platnumz waga anajivunia sana kuwa na Tanasha Donna Oketch. Sasa imagine collaboration ya kwao itakuwaje? Ni watu ambao wanaonekana kupendana sana na maybe tarehe 31 wataenda kuachia ngoma yao hiyo rasmi na kuiperform huko Kenya, au sio? Sasa najaribu kuvuta picha, unajua comment nyingi sana za watu wanasema kwamba wanisubiri kwa hamu, na huenda ikaja kuwa ni moja kati ya nyimbo ambazo zitakuwa bora huu mwaka 2020. So jua tena Tanasha Donna Oketch ni mrembo ambaye watu wengi wanasema kwamba anajua kuimba, au sio? Anajua kubalance ile sauti yake, anajua kuifanya iwe ya kimahaba zaidi. Sasa imagine kwamba alikuwa anaimba na Mbosso, alikuwa vile vipi akiwa anaimba na mpenzi wake Diamond Platnumz. Unajua Mbosso hakupata hata nafasi ya kumshika Tanasha Donna Oketch kutokana na heshima ambayo wanayo Mbosso pamoja na Tanasha, au sio? Kwa hiyo hakupata hata nafasi ya kuweza kumshika kwenye ile video. That's why akawa na video vixen mwingine kabisa tofauti na Tanasha Donna Oketch. Lakini kwenye wimbo wa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz wenyewe ndo Diamond Platnumz atakuwa king, alafu Tanasha Donna Oketch atakuwa queen, au sio? Kwa hiyo kuna video king na video queen watakuwa ni wao. At the same time artists ni wao, au sio? Ni ngoma fulani hivi ambayo itaonekana kuwa ni ya kimahaba, alafu ni ngoma fulani hivi ambayo watu wengi sana wataonekana kuipenda kwa sababu imetolewa na kapo ambayo watu wengi wanaifuatilia kila kukicha. Kila mtu anataka kujua Diamond Platnumz anafanya nini leo, Diamond Platnumz anafanya nini kesho, Diamond Platnumz vipi na vipi na vitu kama vile. At the same time wako kule bwana, wanazidi kurekodi lakini pia wanazidi kushoot nyimbo tofauti tofauti, na maybe ndo hiyo wimbo au ndo huo wimbo ambao Tanasha Donna Oketch ambao wameenda kushuti huko Zanzibar, au sio? Tuendelee kusubiri tuweze kuona kwamba ni wimbo gani ambao wameenda kushuti huko Zanzibar. Je, ni wimbo wa Diamond au ni wimbo wa Tanasha Donna Oketch? Dropisha comment yako hapo chini kwa story hii ambayo nimekuletea, lakini ukisubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. This is Together Online, na tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.